Platform show. Platform show.
Bana, ni naye Bienfreema kama kawaida bana, kwenye birthday na yeye ametinga.
Yep.
Eh bana, mzee baba, kwanza mambo vipi?
Yep. Ah, poa.
Upo vizuri?
Niko sawa.
Eh bana, unaona umetokea bana, umetokea.
Ah, kawaida yangu unajua mimi ni Freema boy, najitokeza kwa kila jambo. Niko poa sana.
Mahela kutoka Ulaya.
Yeah. Hapana, sitoka Ulaya, Burundi tuna hela. Yeah.
Mahela. Ah, meneja wako naona anafanya kazi bana, mambo sio mabaya.
Yeah, tuna hela. Hata Freema boy anafanya vizuri. Niko sawa.
Eh bana, unajisikiaje kwanza kuwa kwenye birthday ya Fanny?
Ah, ni fresh na ni full mautamu. Nimeona wakina Mapaja. Nimeona nimekutana wakina DJ Pro, wakina watu maarufu sana wako hapa, ni watu wenye pesa, wakina Epi, kuna watu wengi wenye pesa.
Mapaja. Ehe.
Yeah.
Bana, wewe unajua unafahamiana vipi na DJ Fanny?
DJ Fanny mtu wa kwanza. Mimi kama kwenye mziki wangu, yeye ndio mtu wa kwanza amenifikisha kwenye TV ya nchi.
Kwa mara ya kwanza.
Ya mara ya kwanza nafika kwenye TV National, yani ya Burundi, RTNB TV nimefika juu yake. Yani ni kama dada yangu wa karibu. Yani ananiambia Freema, njoo, naenda.
Eh bana, niambie sasa wewe kwenye upande wa mavazi, maana watu wote wamesema sema bei ambazo mimi nimewachora tu. Kuna watu wanasema bei ambazo si za kweli.
Yeah.
Freema, najua wewe ni mkweli. Niambie wewe hii pesa ambayo umegharamia hizi nguo zako zote kuanzia chini mpaka juu iko vipi?
800,000.
800,000.
Yeah.
Mwanzo chini mpaka na viatu vyote.
Chini, viato, suruali, coat, ndani 800,000.
Miwani 800,000.
Nikivua hapa mtu kama nimeanguka hapa nimezimia, mtu akinivua nguo anapata hela ya kulipa nyumba kadri ya mwaka mzima.
Una uhakika?
Yes.
Du, bane, mambo ni mazito bana. Birthday ya Fanny imefanya maajabu.
800,000.
Watu wamefufua makaburi, inawezekana kama walikuwa wanawekeza kidogo kidogo mpaka ikafikia siku ya leo wakaamua kutoa ile hela yote ambayo. Hivi umebaki na chochote kwenye akaunti yako?
Ah, pesa ipo. Unajua kwanza cha kwanza kusapoti, tupo tumekuja. DJ Fanny ni mtu ambaye anajua kitu ambacho iko nacho, anajua ni kipi anachokifanya kwenye muziki. Sasa sisi tuko hapa kwenye muziki na ni kitu kikubwa sana. DJ Fanny ni mtu mkubwa sana, yani amekusanya wasanii mastaa fulani kutoka Kongo, kutoka huku Burundi, wapi tupo. Yani naweza kusema kwamba ni tunasherehekea kwamba Fanny amefanya kitu kikubwa sana. Yeah.
Sasa Fanny ametimiza miaka mingapi? Hajakwambia?
Miaka sijui, lakini hajaniambia, lakini najua kwamba nifanye kitu kikubwa.
Hajakwambia?
Yeah.
Sasa kwa wale ambao wanatarajia kufanya birthday zao watu wanaweza kuwa ni maarufu au mtu yeyote, hata wewe umejifunza nini?
Hizi ni nimejifunza sana, ni kitu kwanza kikubwa. Kuna watu wanafanyia happy birthday zao kwenye bar.
Ba.
Unakutana anataka warafiki ndio wajinunulie soda. Lakini kufanya kitu kikubwa kama hiki, ita wasanii tufanye kitu kikubwa afu tukusupport. Unaka DJ Fanny amekuja fasi la Peroge. Ni fasi VIP sana. Pembeni ya Lake Tanganyika. Ni kitu ambacho kiko easy. Yani tuko mbali na mji. Yani tukitoka hapa na kule kwa usafiri ni 20,000. Sasa unaona
20,000 hapo kutoka hapa nyumbani 20,000.
kama una gari 20,000, lakini kama sisi kwenye tumekuja na magari tunaona kama ni nafasi ya
Gari yako au gari ya manager?
ni gari la familia.
Gari ya familia.
Ya hapo sisi tunatoka kwenye mafamilia zina magari. Kama mamangu ana gari, babangu ana gari, tunafurahia kwa hicho kitu. Hatujasumbuka kidogo. Yeah.
Eh bana, tumalizie bana, umeacha kidude chako cha kichupa tuseme, yani wimbo kai mzuri mzuri sana.
Ya shuka.
Tu watu wameupenda. Eh bana, nataka kujua mapokezi yako vipi, mafanikio yako vipi, umepata ngapi kwenye wimbo?
Cha kwanza naweza nikasema kwamba nimepata kwanza fans base kutoka Kampala, kutoka USA, America. Nikatoka kwanza kwenye TZ, nimepata fans base kwamba nyimbo imewafikia shuka, na nimepata nguvu kufanya kingine kitu. Kwanza muda si mrefu naachia ingine kazi.
Muda si mrefu na?
Naachia ingine kazi kwa sababu baada ya mwezi mmoja nimebewa fans, baada ya mwezi mmoja na nyamba kazi.
Okay.
Mimi si free my boy.
Okay.
Yeah, na kazi ziko nyingi sana. Yeah, bo nawaambia kwamba after hii party nyuma ya wiki mbili nawapia kazi mpya video.
Video.
Yeah.
Okay. Eh bana, shukrani sana, shukrani sana kwa muda wako.
Platform show. Platform show.